Tusifanye utani kwenye swala la uchaguzi. Mheshimiwa Rais wa TLS alipokuwa anatufungulia kongamano la leo, alisema kwamba kumekuwa na utamaduni wa kurush kubadilisha sheria tunapokaribia kipindi cha uchaguzi. Nakubaliana naye, lakini nirekebishe kidogo. Kwa kipindi cha karibuni majaribio mbalimbali yamefanyika kujaribu kusaidia kubadilisha hizi sheria kwa zaidi ya miaka 4 sasa, tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020, wala sio rush ya dakika ya mwisho. Mtakumbuka kwamba rais aliunda kikosi kazi ambacho pamoja na mambo mengine mengi kilifanya kazi kubwa na kuhoji wadau mbalimbali na kuzungumza na wadau mbalimbali hadi makongamano, na kikatoka na maazimio ya kurekebisha sheria hizi. Hali kadhalika Baraza la Vyama vya Siasa limefanya wajibu huu. Vyama vya siasa vyote vimezungumza masuala ya uchaguzi, vimejadili sheria hizi, vimefanya makongamano na vimetoka na maazimio. Zaidi ya hapo, Umoja wa Vyama vya Wabunge TCD, Tanzania Center for Democracy, vimefanya makongamano kadhaa, mikutano kadhaa, semina na warsha kadhaa. Vimefanya makongamano makubwa na kutoka na maazimio yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo mabalozi wa nchi za nje. Sisi kwenye Chadema tumefanya maridhiano na Chama cha Mapinduzi, kamati ya watu 10, kwa zaidi ya mwaka mzima. Tumejadili mambo haya kwa kina, ambacho kikao hiki kinapaswa kujua na TLS mnapaswa kujua. Tatizo la msingi hapa ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna political will ya kufanya reform za uchaguzi, haipo. Na kinachofanyika hapa ni cosmetic. Samahani ndugu zangu wa TLS, tunatambua nia yenu njema. Hatujui dhamira ya kongamano hili ni nini. Ni kuindoti uhuni uliofanywa na serikali kupitia miswada mitatu hii, ama shida hapa ni nini? Dhamira ya kongamano hili ni nini? Sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa katika kufanya reform za uchaguzi katika nchi hii. Tunajaribu kujiaminisha kwa kujilisha upepo kwamba tunaweza tukapeleka mapendekezo kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi isiyo na dhamira na nia ya kufanya mabadiliko yoyote. Eti sisi wadau tukawapelekea maoni leo kwenye sheria ambazo miswada ambayo imeshasomwa bungeni kwa mara ya kwanza, wakafanya marekebisho. Na waambieni kabisa, Chama cha Mapinduzi kinachokifanya hapa ni utani. Hizi ni cosmetic changes, kuiridhisha dunia kwamba kuna mabadiliko ya sheria yanayokusudiwa. Hakuna lolote linalokusudiwa hapa. Na kikao hiki kinapaswa kitoke na statement very serious kwamba watu waache kutufanyia utani huu, na sisi kuwa ni watu wajinga wa kuendozi utani kama huu kila siku. Mimi nawaambia kama mtu ambaye nimeshiriki mazungumzo na watu hawa at high level kwa zaidi ya mwaka mzima. Sisi kama chama tumefanya research za kutosha, tumewapelekea kila aina mapendekezo. Yaani maoni ya wadau, okay, kataeni ya Chadema, mnakataa na kikosi kazi ambacho mlikiunda ninyi wenyewe. Mnakataa maoni ya TCD ambao mmekuwa washiriki katika kutengeneza. Wanaodraft hii miswada wala hawakuchukulia maanani kabisa mapendekezo ya Watanzania na wadau wengine wote katika taifa hili, wakiwemo viongozi wa kiroho. Chama cha Mapinduzi hakina dhamira ya reform yeyote. La pili, mwisho wa mapendekezo yote haya yanapelekwa kwa lile kundi la wabunge kule Dodoma, bunge la chama kimoja. Hivi mnategemea nini kwa bunge lile eti linalopewa mamlaka na madaraka ya kwenda kufanya reform za uchaguzi, watu ambao waliingia katika uchaguzi kwa mlango wa uani? Sisi kwenye mazungumzo yetu tuliwaambia kama tunataka kutengeneza national dialogue, lazima itengenezwe forum ambayo itakuwa ni neutral, yenye kuinvolve makundi yote ya wadau wa siasa na wasio wa siasa, ili kutafuta national consensus katika masuala ya uchaguzi. Lakini naona kama wote sisi sasa tumekubaliana kwenda katika hii Ya kuwasapoti Chama cha Mapinduzi kufanya mabadiliko wanayoyataka.
Dakika mbili mwenyekiti.
Nachokijaribu kukisema hapa ni kwamba miswada hii yote mitatu ni cosmetic. Hakuna mabadiliko yoyote meaningful ya kisheria yatakayopatikana. Moja. Pili, sisi tulifungua kesi katika Mahakama ya Afrika Mashariki tukidai sheria ya vyama vya siasa haifai, inavunja protocol ya Afrika Mashariki na hata protocol ya SADC. Hukumu ikatoka ikaiambia serikali ya Tanzania ifanye mabadiliko ya msingi ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa mapendekezo haya haikuzingatia kabisa maamuzi ya Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi, I'm sorry to use this word, mambo mengi ya kihuni yanayofanyika katika nchi hii. Na tunawaambia Chama cha Mapinduzi, kwa ujeuri huu na kiburi hiki wataingiza hii nchi mahali pagumu kuliko wanavyoweza kufikiria wanaipeleka. Na Watanzania kama hatukuchukua hatua mikononi, tukategemea tutapata reforms katika nchi hii kwa ajili ya kwa fadhila ya Chama cha Mapinduzi, hakika hatutafika. Miswada hii, simply said, ni matusi kwa democracy, ni matusi kwa Watanzania, ni matusi kwa kesho ya taifa letu. Asante sana.
Asante mwenyekiti wa taifa wa Chadema. Katika muktadha wa kufanya balancing tu na muda, kwa sababu tunaye mwakilishi hapo wa Chama cha Mapinduzi na ameonyesha nia ya kusema vile vile kuzungumza. Nakaribisha ndugu yangu uzungumze.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.